Kitu kilichonishawishi kuingia katika TikTok, vitu vingi vilinishawishi, lakini mimi kikubwa ambacho kimenifanya niingie huku ni kipaji, talent. Nimejiona nina talent na kipaji naweza, na ndio maana nimeingia katika social media ambayo ni TikTok, Instagram, YouTube, pia na film, pia na shoot, sio huku tu. Yes, kwa hiyo mimi naona ni talent. Vipo vingi ila kwa sasa naona nitaji ni talent, kipaji. Kwa Zanzibar hapa sijaona. Kwa Zanzibar hapa sijaona na sijajua kwamba nitaka niwe kama nani kwa Zanzibar. Ila kwa Bongo kibongo bongo, kwa Bongo pia sijaona ni. Kwa Bongo pia sijaona. Ila tunataka niwe mkubwa zaidi ya hao ambao wakubwa sasa hivi. Yes, nategemea niwe mkubwa na nataka niwe mkubwa na nitakuwa mkubwa. For example, kama Leonardo, yeah, Leonardo Kipotoshi, and so on na wengineo, lakini nataka niwe mkubwa kama Leonardo kwa sababu kwa Bongo ukitaja watu maarufu ambao wanafanya vizuri mpaka sasa ni Leonardo, wakina Kipotoshi, Eliudi, wakina Nanga, Shafii, nani hao and so on, lakini mimi nataka niwe zaidi ya hao. Yes.
La kwanza nilikuwa naona watu wanafanya comedy na nafurahi kuwaona, lakini nijaribisha na mdogo wangu, mambo ndo akaenda kidogo kidogo mpaka hapa nilipofikia, na bado naipenda comedy na bado niko nayo. Mimi natamani kuwa maarufu mkubwa sana hapa Zanzibar na Tanzania mzima, kwa maarufu. Wasanii wa comedy ni kama wingi wa daa, nikikutajia wako wingi sana, lakini wa daa 99%. Haya, kuna wanaita huyu majina ya mimi sihifadhi, lakini wapo wengi sana kama Shafii na kikundi chake. Natamani sana nifanye nao kazi, lakini kwa picha.
Mimi ni msanii na msanii hachagui mtandao gani aingie, upi asiingie. Kwa hiyo nimeona ushawishi mkubwa upo TikTok na mimi nikaamua kuingia pale. Yaani mimi nataka nimpite tuseme nani huyu Ndaro, wakina Ndaro wale. Yaani mimi nataka niwapite sababu nawafuatilia sana, lakini sasa mimi nataka kuwa kama yani kuliko wale, ndio ninavyotaka kuwa mimi.
Kitu kilichonishawishi mpaka nikaingia kwenye mambo ya TikTok. Unajua si vijana tunatofautiana starehe hizi. Kwa hiyo starehe yangu niliyoiamua kuifanya ni vijana tunatofautiana. Kuna wengine wanapenda club, kuna wengine wanapenda mademu, kuna wengine wanapenda kulewa, wengine wanapenda kucheza mpira. Kwa hiyo mie nimechagua hii. Sitamani kuwa kuliko nani, ila natamani kufika mbali kuliko wao. Wingi tu, mbona hapo wingi tu macomedy kina Leonardo, Ndaro, Steve, ni wingi tu, wingi sana.
Ni kipaji in short, kwa sababu mimi then mwanzo utotoni kwangu nilikuwa na kipaji mwanzo. Kwa hiyo nilikuwa nikiongea tu watu wanacheka. Nikasema da, kwa nini mimi sina kipaji? Kuna umri fulani nikafika sasa. Ndio nikaanza kushuti. Nakumbuka 2020 ndio nimeanza sanaa la TikTok. Naweza kusema Leonard, kwa sababu Leonard mimi niko naye hivi. Natamani kuwa kama yeye. Yeah, ndoto yangu natamani kuwa kama yeye.
Kitu ambacho kilishawishi kuingia huku, cha kwanza bwana, mimi napenda sana brand. Yeah, yani mimi napenda sana mambo brand, alafu pia napenda usanii, ushanifahamu? Alafu pia ni ndoto zangu kuhusu mambo ya usanii. Kwa hiyo nikaona madhali kipaji nacho, wacha nijiingize huko kwenye mambo ya usanii. Mimi ndoto zangu sasa kwa natamani kwa wasanii kama wa nje, sio hapa Zanzibar wala Tanzania. Kwa sababu wasanii wa Zanzibar na Tanzania ni ambao ni wetu sisi, ndio sisi sisi. Kwa hiyo mimi natamani kwenda juu, sio kushuka chini, natamani kwenda juu. Kuna Chris Brown huko, kuna Lil Wayne, kuna nani hawa wakina Tiger, wasanii wa Kimarekani hao.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.